Saa 10 Kigodoro, habari ya mjini. Mimi naondoka kama TONNB, Tony B, chizi la mtaa, niko hapa kwa niaba ya Isa Maulale, diwani wa kata fulani, DJ Bonge BAG, niko na mwanangu DJ Shizi Fantastic. Oa baba, umechana speaker za watu kwa mzee wangu bila kupoteza mwanangu time. Wale washikaji ambao tulikuwa nasubiria humu ndani na design fulani kama hivi, tuliona kama mambo za usafiri na nini na nini, lafika kwa uzuri kabisa, niko nao humu ndani, na kwa kuanza ujazo kama hivi, kwanza inabidi kwanza tusikie kwanza hapa, tuanze na hapa kwanza. Ni aje ni aje bro?
Ah, safi kabisa, mambo anasemaje?
Bana ni fiti kabisa, karibu hapa mjengoni 88.4 Rongo FM.
Safi kabisa.
Kwa mara ya kwanza bila shaka.
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Yes.
Ah, mimi ndo nimekuona mara ya kwanza hii bwana.
Kweli. Kwa hiyo ni mara ya kwanza.
Oh, anyway, sasa kwa faida ambao wanasikiliza Watanzania kwa ujumla na wamefika hapa kwenye Kigodoro habari ya mjini, kwa yule ambaye anakusikia anamsikiza nani hivi sasa?
Mimi naitwa Hashimu Abdalla.
Ashimu Abdalla.
Yes.
Na
Ni mkurugenzi wa kampuni ya Lashim Limited ambaye tunafanya shughuli mbalimbali zikiwemo na uzalishaji wa muziki, lakini tuna online TV.
Online TV.
Yes, tunafanya digital production.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunafanya vitu vingi sana pamoja na shughuli mbalimbali za kijasiriamali. Tunazalisha bidhaa mbalimbali za kijasiriamali.
Naam.
Yeah, kwa hiyo tunapatikana Nachingwea.
Aha, sasa bwana Hashimu kuna namna jinsi uko wasanii sasa hivi ndio umetega, kumbe unashughulika na kutengeneza muziki huyu.
Yeah.
Hapa ndo patamu. Haujaja peke yako humu ndani.
Yeah.
Na pengine labda kwa kuanza, bila shaka mna wale official wasanii ambao mna manage wako wangapi?
Yeah. Sasa hivi tunakimbilia kutengeneza lebo ambayo tayari tumeshakusanya wasanii watano Wanachingwea na tumeanza nao kazi.
Yeah.
Miongoni mwao ikiwemo na huyu ambaye tumekuja naye leo. Nafikiri utamsikia.
Yes, haya, ana kitu huyu.
Yes, yes, ana kitu.
Nakubali.
Yeah. Kwa hiyo mimi natengeneza huo muziki na vijana ambao wanasimamia hilo zoezi.
Ambao ma producer, ma director upande wa movies na video na vitu kama hizo.
Yes. Yeah. Yeah. Kwa hiyo kwa upande wa hao wasanii nawasaidia kuwapa tu idea, kuwaandikia baadhi ya idea, alafu baada ya hapo na waruhusu waendelee kutumia usanii wao kuboresha kile ambacho mimi nimewapa.
Kuwapa idea. Of course.
Kwa hiyo hicho ndio nilichokifanya hata kwenye hii nyimbo ambayo tunakuja
Na yes. Kutubariki kwa siku ya leo. Na naam.
kuibariki kwa siku ya leo. Ni kwamba nimekaa nikafikiria hiyo idea, nikawaandalia tu baadhi ya intro, nikamwambia bana, hebu pita humu tuone namna gani tunaisaidia serikali.
Mpite humu. Tuone ni namna gani tunafanya tunasaidia serikali.
Yes.
Sawa. Wasanii wamesema, lakini kwa sasa hivi ambaye miongoni mwao umekuja naye pia na huyu humu ndani huyu.
Na huyu, yes.
Na nikimcheki mwamba fulani hivi na nini. I don't know mwanetu ni aje ni aje?
Ya, kama kawa vipi?
Bana ni fresh kabisa. Karibu sana mjengoni mwanangu. Ni mara ya kwanza au unaionaje studio ya Rongo FM?
Asante bro. Ya, mara ya kwanza ndo nafika. Iko safi tena zaidi ya safi.
Usikivu huko mtaani huko pia au ambao uko na ukiwa kama uko ofisini kwenu huko mnasikia vipi? Napiki vipi huko?
Kwa tunaisikia safi sana.
Inapiki fresh kabisa.
Ya.
Bana noma sana. Mimi naenda kama Tony B mwanangu. Kwa mara ya kwanza nafikiri mimi naenda tuna miti hivi na Watanzania hivi sasa ambao wao wanakusikiliza hawajajua hii sauti ya nani.
Ya, mi naitwa Koloko.
Koloko
Ya, ni msanii wa muziki wa Singeli.
ni msanii wa muziki wa Singeli na Bongo Flava, wanafanya mixing na nini vitu kama hivyo.
Singeli na Bongo Flava pia. Ya.
Popote wanasema popote kambi.
Ya, popote kambi, si unajua?
Popote kambi, mguu wa kutoka.
Ya. Ya.
Sawa mwanangu Kolo, mwanangu karibu sana.
Ya, asante kabisa.
Sasa kwa kwanza labda pata link ya kukutana na brother hapa ilikuwa ni aje ni aje, yani au mnafahamiana long time na nini?
Hapana, ni mziki na ye mwenyewe jitihada zake za kutafuta wasanii ndo akabahatika kuniona mimi, akapenda kipaji changu, akanisapoti kwa namna moja na nyingine.
Oh yeah. Akakusupport. Ulikuwa ushaanza kuachia kazi?
Alishanikuta. Ya,
Alizisikiliza ndo akavutiwa, labda akaanza kutafuta na nini, mkamiti mkabonga.
ndio.
Bana yeye nakubali sana, nakubali sana. Kazi yako ya kwanza kutoa ilikuwa ni ipi?
Ya kwanza inaitwa Mapenzi.
Mapenzi.
Ya.
Na walipokeaje labda mazingira ambayo wewe unapatikana sasa huko mwanangu Kolo kama Kolo nini watu wanakujua na nini? Walipokeaje kwa mara ya kwanza ndio umeachia kazi yako ukiwa kama msanii, umeingia kwenye kazi ya usanii, maana ni kazi kama kazi zingine.
Ya.
Mapokezi yalikuwa ni aje?
Mapokezi yalikuwa safi kwa sababu hakuna aliyotarajia kama itatoa kitu safi, wakasapoti, mambo yakaenda vizuri.
Yeah, na nilikuwa nafuatilia siku ya jana kulikuwa kuna tamasha Lindi pale. Ilikuwa ni Nachingwea, ilikuwa Nachingwea pale.
Tarehe 5 pale kuwepo Kinata MC, kuwepo pale Kidensa pia alikuwepo, na watu wengine wengi sana niliona pale. Miongoni hata wewe pia nilikuzoom kama vile nikaona nikasema sasa bahati nzuri nimekutana na wewe mwanangu. Hivi challenge sasa pengine labda za kwenye muziki asasa ziko wapi sana labda ambazo labda unaweza kusema toka ulikotoka na mpaka hivi sasa umefika?
Challenge zipo, ila kutokana na wewe mwenyewe na muziki unaofanya na management naye.
Inakusimamia.
Kama huna management nzuri au wewe mwenyewe huna jitihada kwenye muziki unaofanya, Hata wewe anayekusupport atashindwa jinsi ya kukusupport.
Juhudi binafsi. Naam, naam, naam.
Kwa mpaka sasa bro ameniheshimisha kidogo. Jina nalo.
Okay. Na ni vitu gani ambavyo waga pengine vinakuvutia sana vinakusukuma wewe kufanya muziki zaidi?
Vitu ni vingi, ila kimojawapo ni yani ni kitu ambacho nakipenda tu.
Ni kitu ambacho unachokipenda. Sawa, tuzungumzie hii kazi ambayo umekuja nayo hapa kwa siku ya leo, na nimeona brother hapo msimamizi kama mkurugenzi. Ana baya kabisa mkurugenzi. Mashavu yaende kwako sana, msanii wako vile ambavyo ana confidence, anajua kujieleza na vitu kama hivyo. Namna moja big up sana mwanangu. So hii kazi ambayo umekuja nayo inaitwaje na pengine imefanyika wapi?
Hii inaitwa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi serikali za mitaa.
Yeah. Hii nimefanya kwa Idi Classic.
Idi Classic.
Nilimchukua Idi Classic akaja kufanya kazi ofisini kwetu. Alpha Records.
Aha.
Yeah.
Aha, na pengine labda tumeona watu kama Weusi waliachia pia huu wimbo wa serikali za mtaa kajiandikishe. Lakini si hao tu, kuna watu wengine ambao kutoka mikoa tofauti tofauti wameimba hizi nyimbo kuhusiana na kuhamasisha namna fulani ya kujiandikisha, kupiga kura na nini. Umuhimu wa kupiga kura kwa kijana ambaye labda pengine haelewi, unaweza kufafanulia kidogo mbali na wimbo wako jinsi ambavyo, au tumwachie meneja au nani kwanza? Tuende kwa msanii mwenyewe, si ameimba humo ndani.
Hii inasaidia kumpata kiongozi ambaye atakuletea maendeleo kwenye kata yako, wilaya yako, ili kuboresha mazingira ya kizazi chako wewe mwenyewe kinachokuja.
Naam, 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 naam.
Mengine ya.
Kwa kijana yule ambaye pengine anajua mimi nikapiga kura ili niaje, au kwa kijana mwingine ambaye anaweza kusema wanaostahili labda kugombea ni watu fulani tu. Kumbe anajipotezea yeye mwenyewe muda. Anabidi afanye hivyo, achangamke vizuri kabisa. Sawa. Bana, tuisikilize kazi, afu tarudi hapa tuachie na wanazengo huko mtaani, tuone inakuwaje niaje, watuambie na wao vizuri wamepokea pokea vipi. Na Shizi, uko vizuri? Mwanangu Kola Fresh amefanya jambo hapa kwanza, inabidi tuhamasishe kuhusiana na mchoko wa kupiga kura bana.
Idi Classic baby.
Kama kweli Mtanzania, kajiandikishe leo. Unapenda nchi yako sawa, basi jiandikishe leo. Sisi wote wa Tanzania tujiandikishe leo. Tunapenda nchi yetu sawa, tukajiandikishe leo. Uchaguzi wa serikali za mitaa umeshawadia. Viongozi bora na muhimu kwako we kuwachagua. Ni haki yako ya msingi, hakuna cha kusubiria. Jiandikishe kwa maisha yako bora na familia. Sio siri, maendeleo ya nchi yanaanza na wewe. Wewe ni wa kwanza pia. Acha ubishi, waambie na wenzako walio karibu yako, kama bado hawajasikia. Boda boda mama nitilie, wakulima wafugaji, wapiga debe na bajaji, tukajiandikishe leo.
Oh, inabidi twende tukajiandikishe wanangu. Kazi hapa mwanangu tumechange kama hivi na nini, afu uzuri umekaa mwanangu kutoka kwa Kolo kama Kolo mwanangu ametubless na dude kama hili. Wimbo unaitwa Kajiandikishe. Wimbo unaitwa Kajiandikishe au unaitwa Uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nikajua ile weusi umesema kajiandikishe, afu uchaguzi serikali za mitaa. Sawa kabisa, ni nzuri kabisa, ni good idea mwanetu, na kuna namna jinsi ambavyo mimi nimepokea kwa mikono yote miwili na wadau wa Rongo FM na wasikilizaji wa Kigodoro tumeipitisha. Tumepitisha vizuri kabisa. Inabidi tuende tukajiandikishe, eh?
Shukrani sana.
Cha kumalizia meneja hapo, mkurugenzi mwenyewe.
Safi kabisa. Mimi nashukuru Ulivyotuambia umeipokea, lakini pia nitumie nafasi hii kama sisi tuliamua kukaa kuona namna gani tunaweza tukasapoti serikali yetu kwa kile ambacho amekifanya, na kila mmoja ana uwezo wa kusapoti serikali kwa nafasi yake.
Aha.
Kwa hiyo ndio maana hata sisi tukasema bana, uwezo wetu ni huu. Hebu tutumie nafasi yetu tuliyokuwa nayo tuisapoti serikali, kwa sababu sisi tuko ndani ya serikali hii, tuko ndani ya nchi yetu.
Naam, naam.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukiwa kwa uwezo wetu tuliokuwa nao mdogo, tukaona namna gani tuweze kuisapoti nchi yetu.
Naam.
Kwa hiyo naweza nikasema ni washauri na vijana wenzangu waone kwa nafasi zao, kwa vile vipawa vyao vidogo walivyokuwa navyo, waone kwamba wanawajibika kutoa msaada wote kwa taifa.
Yeah.
Yeah.
Na ni jambo zuri sana. Mimi naona kwanza una kitu jambo zuri ndio hivyo, kwamba mambo fulani hivi mngewahi mapema ingekuwa vizuri zaidi. Kwa sababu hata na wadau wengine hapo kuna maswali ambayo umeweka mengi hapa na shout nyingi, lakini itoshe kusema kwa huyu mmoja. Anasema yeye anaitwa Amasha, anasema yuko mabanda matano hapo dukani. Anasema huyo kaka jamaa fulani hivi ana uwezo, alafu pia ana kitu, na mshauri tu ajipe moyo, atafika mbali sana. Hii ni nafikiri kwa msanii wetu hapa. Na ukisikia comment kama hizi ni kitu gani ambacho kinakujia?
Hapo nikisikia comment kama hizo ndo nazidi kuongeza jitihada kwenye uandishi na mambo yangu mengine ya kimuziki.
Aha, sawa. Japo kwenye uwezo wa singeli hivi sijasikia, lakini kuna namna jinsi ambavyo nitafanya tu tuone, au time yetu imekata shize, inabidi humu ndani tuondoke humu, lakini sawa. Mitandao pengine labda mitandao ya kijamii na kazi zingine labda wanazipata wapi?
Ya, wanazipata YouTube. Ya, wakiandika Koloko.
Wakiandika Koloko, ni Koloko hii ya kawaida tu, yani andika Koloko hii.
Ya, ananipata. Koloko ya Elo Soana.
Ya Elo. Sawa sawa, anazipata pale YouTube, unapita pale, labda na mitandao ya nyingine ya kawaida hii kama Facebook, Instagram, TikTok.
Ya TikTok ya wapita.
Au mkurugenzi, namba ya simu tunaweza au watamsumbua msanii wetu?
Hapana.
Inawezekana.
Inawezekana eh?
Inawezekana kwa sababu ili ufanikiwe ni lazima ujipambanue.
Basi.
Yeah.
Basi hem tuachie nambari ya simu hapa.
07 72 17 43 21.
07 72 17 43 21.
Yeah.
Umeniambia mna online TV.
Yeah.
Mapokezi yako fresh huko.
Tunashukuru sana.
Haya.
Mapokezi yako fresh na nafikiri pia tunashirikiana na Ruangwa FM vizuri, ni Alfa TV.
Alfa TV. Na bila shaka mlirusha vizuri kabisa mashindano ya Ruangwa FM Cup.
Yes, kwa hiyo tunaenda vizuri. Yes, tulikuwepo.
Umeona. Hongera sana kwenu.
Nashukuru sana.
Yes. Mimi nawashukuru kwa kuja hapa kwa kuwa na time yangu imekata. Niseme tunawashukuru. Kazi imepokea. Na nitaendelea kuwasiliana na nyinyi na hizo kazi zingine za Singeli inabidi nizisikie hapa na wadau na wenyewe wasikie.
Yaani hapo mwandishi, kama ingewezekana ningepiga hata kapela moja.
Akapela. Basi tuage maana ndio tunaondoka. Nikuwepo hapa mimi Tony B, Shizi kama Shizi alikuwepo mwanangu Shizi.
Yeah.
Saluti kwako mwanangu, sina bidi tusepe mwanangu Kolo kama Kolo.
Yeah.
Hem tuage na akapela hii.
Okay. Mimi kwako nimeshadata, unajua. Yani kama umeshika remote unaniongoza unavyotaka wewe. Wapo nilowataka wakanisumbua. Nahisi Mungu alinisubirisha kwa subira nikakupata wewe. Maana mapenzi yako najua mwenyewe. Nahisi kani singekuwa mimi usingezaliwa wewe. Uwepo wako siruhusu uchezewe.
Bana, asante sana mwanangu Kolo bana. Asante sana kwa kuja. Oa, inabidi si muda tusepe wanangu. Asante sana kwa kusikiliza Ruangwa FM. Kesho nao ni siku.